Mpendwa mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi cha kusoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na tupo katika hadithi ya tatu katika mlango wa 16 unaoitwa Almuhafadhatu ala Sunna, kuzidumisha, kuzichunga na kuzihifadhi sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya 4, an Abi Muslim wa qila Abi Iyas Salamata ibn Amri ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna rajulan akala inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishimali faqala kul biyaminik qala la astati' la astati' qala sallallahu alayhi wasallam lastata'ta qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lastata'ta ma mana'ahu illa al-kibr fama rafa'aha ila fihi rawahu Muslim. Hadithi hii inayopokewa na Sayyidina Abu Muslim Salama ibn Amri ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, ni hadithi katika hadithi zinazoelezea masala makubwa sana. Sayyidina Salama ibn Amri ibn al-Akwa radiyallahu ta'ala anhu wa ardah shahida bai'at ar-Ridwan wal Hudaybiyah. Salama ibn al-Akwa alikuwa ni katika mashuhuda ambao waliishuhudilia bai'atur Ridwan bil Hudaybiyah. Bai'atur Ridwan alishuhudia Sayyidina Salama ibn Amri ibn al-Akwa. Na bai'atur Ridwan ni bai'a ambayo ilifanywa kati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ni mkataba wa mapambano, ni makubaliano ya mapambano ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliingia na masahaba wake baada ya kuja taarifa kwamba Makuraishi wamemuua Sayyidina Uthman ibn Affan. Na Sayyidina Uthman huyu alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika Umratul Qadha. Alipokuwa Mtume ametoa jeshi lake, ameenda mpaka katika mpaka wa mji wa Makka na Madina, katika kipindi ambacho kuna mapambano makali kati ya Waislamu na Makuraishi. Mtume anakusudia kwenda Makka kwa ajili ya kufanya ibada ya umra, lakini akaona kwa sababu ya hali ya kiusalama iliyopo, mimi nikiingia Makka Makuraishi wataniona nimekuja kimapambano, ilhali mimi sitaki mapambano, nataka niende tu nikafanya umra na nirudi. Akaona ni busara amtume mtu aende kule Makka akawaambie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake wanakuja kwa ajili ya kufanya umra na wala hawataki vita. Kwa hiyo wanaomba muwaache wafanye ibada yao na warudi, hawakusudii shari ya aina yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa kwanza akamchagua Saidina Abubakar, akamchagua Saidina Umar ibn al-Khattab aende kuongea na ashrafu Quraish, mabwana wa Quraish, kwamba wasifanye fujo, Mtume hataki vita, anataka kufanya ibada ya umra alafu arudi. Saidina Umar akasema, ya Rasulullah, ikiwa ni amri kutoka kwako mimi nitafanya, lakini ikiwa nina nafasi ya kukushauri mimi niko tayari kukushauri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kupokea ushauri. Akamwambia Saidina Umar, sema ushauri wako. Saidina Umar akasema, hakika Makuraishi wanajua kwamba mimi ni mtu wa mapambano, ana lastu rajuli salam, mimi sio mtu wa mazungumzo ya amani. Makuraishi wakiniona tu wanajua imekuja taarifa ya vita, taarifa ya mapambano. Kwa hiyo mimi sio mtu sahihi wa kupeleka taarifa ya amani.
Lakini ukiniruhusu nitakuchagulia mtu ambaye Makuraishi wanamjua ni mtu wa amani na watakuwa tayari kukaa naye kitako na kuzungumza naye mazungumzo ya amani, naye si mwingine ila ni Uthman ibn Affan. Alipotajwa Bwana Mtume Saidina Uthman ibn Affan, Mtume akakubali kwamba kweli ni mtu sahihi ambaye anaweza kulifikisha jambo hili katika lengo lililokusudiwa. Akatolewa Saidina Uthman aende kuzungumza na Makuraishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama jaa mu'tamiran la yuridu alqital, Mtume anakuja kufanya umra tu wala hataki mapambano. Kwa upole wake Saidina Uthman, unyonge wake Saidina Uthman, na kuonekana kwake kuwa si mtu wa kivurugu wala mtu wa fujo, Makuraishi walikubali, wakakaa naye, wakafanya naye mazungumzo ambayo yalifikia katika Sulhul Hudaybiyah. Sasa wakati Saidina Uthman yuko kule katika mazungumzo, yakapita masiku kidogo, zikaja taarifa huku kwamba Makuraishi wamemuua Uthmani. Ndipo hapa Mtume akachukizwa, akaita Waislamu, akaita masahaba, akaingia nao bai'a kwamba tunaingia mkataba wa kupambana na Makuraishi kwa sababu ya kumuua Uthman. Lakini ghafla baadaye Uthmani akawa amekuja. Katika hii bai'atu Ridwan ndipo ikateremka aya ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Fathi, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia wale waumini ambao wamekubai ewe mtume chini ya mti. Bai'a hii ikaitwa bai'atu Ridwan kwa sababu ya aya hii. Ni bai'a iliyoambatana na radhi ya Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia wote walioshiriki katika bai'a hiyo. Na hapa ndipo walipokuja kusema wanachuoni wa kisunna, wanachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, kuwaambia wale wanaokuwa na tabia ya kuwatukana masahaba wa Mtume, wale wenye tabia ya kuwatukana masahaba wa Mtume, kuwakufurisha au kuwataja vibaya au kuwaingiza katika watu watakaoingia motoni. Ahlu sunnati wal jamaa wanakubaliana wote kwa pamoja kwamba ikiwa mtu atamsema vibaya au atamuingiza vibaya au atamkufurisha mtu mmoja tu katika walioshiriki katika bai'atu Ridwan, bila shaka mtu huyo amertadi na ametoka katika Uislamu, si katika Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo maana yake ni inkaru sarihi alquran, ni kupinga aya ya wazi iliyokuja katika Quran, bal takdhib lillahi tabaraka wa taala. Ndani yake kuna kumuona Mungu muongo, kumuita Mungu ni muongo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mwenyezi Mungu anathibitisha radhi, ridha, amewaridhia. Wewe unasema kwamba hakuna Umar motoni, Umar kadha, Umar kadha, Abu Bakar kadha, Abu Bakar kadha, na hawa watu walikuwepo katika bai'atur Ridwan. Mwenyezi Mungu amethibitisha radhi zake kwao. Kwa hiyo unapopingana hapa ni kwamba wewe unapingana na Mungu. Mungu anasema nimewaridhia, nitawaingiza peponi. Wewe unasema hamna lolote, hawa ni motoni. Kwa hiyo wewe unapingana na Mwenyezi Mungu, na anayepingana na Mwenyezi Mungu hakuna jina lingine lolote linalomstahiki isipokuwa ni kuwa mtu huyo amekufuru na ametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili litathibiti baada ya mtu huyu kupewa dawa. Hatoingia katika ukafiri moja kwa moja. Inawezekana hajui kwamba Umar, Abu Bakar, Uthman hawa walikuwa ni katika ahlul bai'a, bai'atur Ridwan. Kwa hiyo anafahamishwa kwamba bwana, katika waliokuwako katika bai'atur Ridwan ni Umar, na yeye ndo alikuwa mlengo wa kwanza, na Mwenyezi Mungu ameteremsha aya, waliokuwako katika bai'a ile wote Mwenyezi Mungu amewaridhia.
Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Na maana ridha, maana yake ni kuingizwa peponi. Radiyallahu innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Kwa nini? Radiyallahu anhum, walioamini Mwenyezi Mungu na wakafanya matendo mema, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, hawa wana haki ya kuingia katika pepo ambayo chini yake inapita mito. Khalidina fiha abada, watakaa katika pepo hiyo milele. Kwa nini? Radhiyallahu anhum, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaridhia. Sasa wewe ukisema huyu mtu ameingia motoni, ina maana unasema Mwenyezi Mungu hakumridhia. Sasa nani tumsadikishe kuwa ni mkweli? Ni Allah aliyesema amewaridhia na atawaingiza katika pepo, au tukusadikishe wewe ambaye unakula na kwenda chooni, unasahau na unafanya maasi? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala, waman asdaqu min Allahi qila waman asdaqu min Allahi haditha, hakuna mkweli wa mazungumzo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu atakapopewa dawa hii, akapewa ulingano huu, kisha akang'ang'ana na kung'ang'ania kwamba Umar kadha, Abu Bakari kadha, Salama ibn Amri ibn al-Akwa kadha, akamkufurisha na Saidina Salama au akamtaja vibaya Saidina Salama ibn al-Akwa, bila shaka mtu huyo atakuwa ametoka katika ahlul qibla na wala hatakuwa katika jumla ya Waislamu, baada ya kuelekezwa kwamba huyu unayemtaja ni katika watu wa Bai'atur Ridwan, na Mwenyezi Mungu amethibitisha kwamba amewaridhia, na anayeridhiwa na Mwenyezi Mungu anaingizwa peponi kwa mujibu wa aya hizi. Akipinga baada ya hapo, inathibiti kwake ukafiri na kwamba si katika Waislamu kuanzia hapo. Tunamwomba Allah azistiri ndimi zetu kutamka yasiyostahiki. Mwenyezi Mungu azistiri ndimi zetu kuwakosea adabu masahaba wa Mtume ambao wameitetea dini hii kwa shingo zao, kwa panga zao, nasi haistahiki kuwachafua heshima zao kwa ndimi zetu ambazo hazina kitu chochote katika mambo yalikuwa mema. Allah tutakabalie matendo mema, Allah atufutie dhambi zetu na atukutanishe pamoja na waja wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.